Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu pale 19 kifungu kimoja 14, Biblia inasema, wacheni watoto hawa waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wale ambao watafuata mfano wa hawa watoto. Haya ni maneno ambayo Yesu mwenyewe alinena, ya kwamba Yesu alidhamini watoto wadogo. Yesu ya kwamba akasema yeyote ambaye anahitaji kurithi ufalme wa mbinguni afuate mfano wa watoto wadogo. Na kila mmoja, wewe mzazi ambaye unanitazama, ya kwamba huwa unaona mtoto hata kama mwadhibu, utapata ya kwamba huyu mtoto atalia, baadaye atarudi kwa dadi. Lakini mtu mzima ukimkosea, utapata huyu mtu atakubeba kwa moyo wake miaka nenda miaka rudi. Hata wengine wataapa hakuna siku ambayo atakuongelelea. Na hili nataka nitumie hiki kifungu kufunza wewe ambaye unanitazama na wewe ambaye ni mzazi, ya kwamba ni vyema kuthamini wale watoto ambao Mungu amekupa. Mungu hupenda sana yule mzazi ambaye ya kwamba analinda watoto wake pasipo kuwatenga. Kuna watu ndio tumepata watoto, Mungu ametubariki na watoto, lakini unakaa haujui mtoto amekula nini, amekunywa nini, lakini unaambia watu, unatembea kwa kijiji ukisema uko na mtoto, hapo unakosea. Wengi tuko na watoto, lakini ya kwamba tumetenga hawa watoto, hatutaki ya kwamba kuwashughulikia. Na unajua mtoto ni innocent. Hakuna mtu ambaye unasikia ati mtoto amemtumia notice ati unizae. Hapana. Mtoto wakati ambapo unampata huyo mtoto inafaa umlinde vizuri, maana mtoto ako na haki ya kukaa vizuri. Na utapata ya kwamba wewe kama mzazi ukijitolea katika kulinda watoto wako vizuri, naye Mungu atakuinua, Mungu atakubariki. Na ya kwamba watu wengi mimi wananihuzunisha sana. Utapata mtu anasema ako na watoto, lakini hata hajui watoto wamekula nini, hajui watoto wako namna gani. Wengine hata tumechukua watoto tumepelekea wazazi wetu kule ushago. Sasa tumerudi mjini, yani wenyewe tunaburudika, lakini hatujui kule nyumbani watoto wamekula nini. Mwingine hata hakuna kitu umemtumia mzazi ili ya kwamba anunulie watoto chakula. Kwa hivyo mama yako ama baba yako kule ushago anasumbukana na hao watoto, na wewe uko mjini unabonda raha na kuhakikishia kwamba hakuna mahali unaenda. Wewe mzazi ambaye umeshikilia watoto wako, wacha Mungu akaweze kukubariki. Wapendwa, wewe mwanaume ambaye unanitazama, na hii ni wanaume wengi, mwanadada kumtenga mtoto ni ngumu, lakini wanaume unapata mtu ako na mtoto anamwacha, hataki kujua huyu mtoto anasoma aje, anakula aje, yeye ako tu huku mjini anakimbizana na wanadada kama kuku. That is bad. Hiyo ni mbaya. Yesu akasema ya kwamba wacheni watoto hao waje kwangu. Mpendwa, tufuate mfano wa Yesu, tupende wale watoto ambao tuko nao. Na hata ikifika mahali mtoto amekosea, ukimwadhibu, adhibu mtoto kwa upendo, sio na chuki. Wengi tunachukia watoto. Kwanza ma firstborn wanachukiwa sana because labda huyu mtoto mzazi alimpata bila kutarajia. Labda huyu mtoto mzazi anaona alimkatizia ile raha ya ujana. That is very bad. Tuweze kujaribu, tuombe Mungu atupe hekima, atusaidie tuweze kukaa na watoto wetu katika njia ambayo inafaa. Tusidhulumu watoto, tusitese watoto. Na ukijua kuna yatima ako mahali na unaweza kumsaidia, take that child, msaidie. Mungu atakubariki mpendwa. Na wakati ambapo unasaidia mtoto mpendwa, wakati ambapo unajitolea kwa hamu na gamu kwa ajili ya watoto wako, na kuhakikishia hakuna siku ambayo utakosa. Maana Mungu anajua you have innocent kids ambao wanahitaji kukula, wanahitaji kuvaa. Kwa hivyo katika ile uwezo ambao uko nayo, ile hata kidogo ile uwezo, ni vizuri hata wewe kama mzazi umeenda umetafuta kazi haujapata, lakini umepata tu unga hata nusu kilo, kuja nayo kwa nyumba. Mzazi, Mungu ataona huyu mzazi anajikakamua, atafungua milango zingine. Lakini wewe uko tu, kazi yako ni kuvaa tu majeans, unasagi huku mjini na watoto wako wanateseka. I swear before the living God, you are doing nothing na Na hakuna mahali unaelekea. Kwa hivyo tuweze kuangalia watoto wetu, tuweze kuwalinda, tusikatae watoto, tusiwatekeleze, tusiseme ati oh, mtoto fulani simjui. Wengine tumezaa watoto lakini tunasema hatuwajui. That is bad. Na hata nakuhakikishia ya kwamba hata kama umekataa huyu mtoto ambaye ya kwamba ni firstborn wako, na kuhakikishia hata wale ambao utapata the same same, kila ambacho umepanda kitaenea kwa vizazi vyako. Kwa hivyo tafadhali tuweze kukaa na watoto katika njia ambayo inafaa. Na mimi ni mtu ambaye huwa nafanya utafiti. Nimefanya utafiti between animals and human being. Utapata wanyama wako na ulinzi bora kwa watoto wao. Wanaweka security, a tight security kwa watoto wao. Mnyama kama kuku, ndege kuku, utapata ya kwamba kuku hauwezi kuguza vifaranga vyake ovyo ovyo, atakugwara. Mnyama kama umbwa hauwezi kushika hizo doge, hizo puppies, atakuuma. Lakini sisi wazazi hata tujui watoto wetu wako aje, wanyama wametushinda. Lakini naamini ya kwamba wewe ambao unanitazama utaenda kurekebisha na Mungu atakubariki.